Na mtazamaji, muungano wa maafisa wa matibabu nchini KUCO unamtaka gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru kuzingatia agizo la mahakama na kuwarejesha kazini maafisa wa afya 49 walioachishwa kazi mwaka 2019. Katika taarifa, katibu mkuu George Kiboro alisisitiza kwamba tume ya huduma za utumishi na mahakama ya juu tayari zimeamua kuwa na maafisa wa afya waliofukuzwa kazi na wanapaswa kurejeshwa kazini na kulipwa fidia ya mapato yao, huku serikali ya kaunti hiyo ya Kirinyaga imekata rufaa dhidi ya uamuzi huu.
Government of Kirinyaga, which is led by His Excellency Honorable Waiguru, she must know that that decision of the court stay, and they ought actually to allow our people resume duty and they pay them the arrears of the years that they have never paid them. We know this is a matter that applies to many other cadres, but this is in respect to clinical officers where decision has been made. We have been able actually to extract the decree and served upon them, and it has not been controverted by way of court of order. So because of that, we expect that they can actually respond by complying to the court order.